Jina Maalim Hussein, Majority Leader Bunge la Wananchi Embakasi Central. Najua mimi nasemaga ukitaka kitu ya wananchi usichamukie wananchi, na kama we ni kiongozi usijaribu kugawanyisha Wakenya na ukabila. Mimi nikiongea mambo ya Kalonzo, 2007 Kalonzo alisimama president. Wakati alisimama na nusu machunga. Wakati hiyo nilipeleka nyumbani kwetu mali inaitwa Kina, Isiolo County, Kina sub county. Sawa? Wakati hiyo huyu mtu alisimama hapo ameongea mambo ya Kalonzo, mimi nisiongee mambo ya Kalonzo, hajasaliwa. Nilipeleka mali nilisaliwa mimi, Kalonzo Musyoka. Na kwa nini nataja Kalonzo Musyoka? Kalonzo Musyoka ni ya Eastern ya kwetu. Sawa, hatoshi mboga. Tena narudia, hatoshi mboga. Amesema chairman alikuwa, nilimuita chairman Goose. President ya hii bunge alikuwa, nikamuita chairman Goose. Hata mimi ningekuwa na wao, walinipigia simu, lakini wao walihijackiwa na hiyo mtu yeye ametaja hapa. Na kama hataki Mejja Donk atajwe jina, apeleke kwake. Kwa sababu kwa nini tunamtaja jina? Tunamtaja jina kwa sababu ya MP yetu. Sisi ndio tumechagua yeye. Mimi wakati ndugu yangu Guyo alisimama MP hapa 2022 kabla hajaenda kukua governor Isiolo, nilikuwa shati ya mbele ya Mejja Donk. Hata ukimuuliza Mejja Donk, wewe na mimi akishikanishwa pamoja anachukua mimi. Kwa sababu mimi nimesimama kama mwanaume. Nikamwambia ndugu yangu, wewe ntoshi mboga. Lakini mambo ya Kenya lazima tuongee kama Wakenya. Amesema hapa kwanza kabila ingine inaitwa Waria. Viongozi kama hiyo hatutaki. Hatutaki Kenya hii viongozi kama hiyo. Sisi ni mandugu na madada wa Kenya, sisi ni mandugu na madada. Wacha wale wameshiba huko juu. Mimi nimelelewa hapa, niko hapa karibu miaka 50 sasa, Embakasi ikiwa pamoja. Mimi nilikuwa youth ya David Mwenje, na ile mali niko naye sahi nimepigania David Mwenje akakuwa MP area hii, nikakuwa kiongozi. Kwa hivyo mimi sitaki na sitaki kusikia na sigopi mtu yoyote nikisema Mejja Donk ameiba, hiko shahidi na tutaenda pamoja. Kwa hivyo mimi sisemi chochote mbaya ya mtu, nasema kama we ni kiongozi, wewe unatumia kidole kuja ongea hapa. Kama unataka wewe ni kiongozi, kuja kama kiongozi, shikanisha watu yote, hata jirani yako si kabila yako. Nikianguka hapa si mtu wa Isiolo atanisaidia, wale mko hapa ndio mnanisaidia. Na sisi sote tunapiga kura ngapi? Hakuna kitambulisho ya mwingine ni 5 na ya mwingine ni 1. Kila mtu naingia kwa hiyo box moja. Kiongozi ile amesema nipatiwe adhabu kwa sababu mimi ni kiongozi, yeye mwenyewe anafaa kuomba Wakenya msamaha. Mimi sijataja kabila ya mtu. Kalonzo Musyoka ni kiongozi ndio nimemtaja. Kalonzo Musyoka anataka president ya Kenya ndio nimemtaja. Kama anataka Kalonzo Musyoka asikuwe president ya Kenya, achukue aweke kwao. Alisema Farah Maalim. Mimi sijaongelelea Farah Maalim. Farah Maalim hata amekula pesa ya watu, wametosheka, wametosha na waende. Kwa sababu watu ya huko wanasafa kama tu watu ya North Eastern. Watu ya Eastern, Kalonzo alikuwa miaka 40 mpaka saa hii wanabeba maji na punda. Watu ya Isiolo South, Isiolo North, watu ya Marsabit, watu ya Moyale, watu ya huko tunafanana na watu ya Kalonzo. Kwa sababu sote tunabebesha punda na maji. Maka 50, maka 40 kiongozi yetu Kalonzo ya Eastern alikuwa minister ya Foreign Affairs, alikuwa makamu ya rais. Mpaka saa hii kwake kuna shule haina mabati.
Very good. Makofi.
Kuna shule haina blackboard. Na hiyo shule ni kwa Kenya yote ndio wanasoma. Kwa hivyo mimi nitawataja mpaka siku ya kiyama. Hata wa Munyoro koti yake nakaa hivi. Haikai hivyo, haikai hivyo, inakaa hivyo. Na uende mwambie. Na hiyo gusu unasema hata hapa kwa hii bunge, tukifungua hii bunge wewe hujakuwa. Tulitoka mbio hapa. Ni Wakenya walitusaidia, walisema ni Mejja Donk alitutuma. Bunge mpaka saa hii hata spika yetu anahangaishwa. Alibebwa mlango yake ya nyumba mahali anafanya kazi.
Kabisa.
Si, kama si hii bunge ingefanywa hivyo, Alikuwa hapa miaka 40, miaka 30, mbona hajafanywa hivyo? Kwa hivyo wewe ukitaka kura ya Mejja Donk, enda Kayole 1, kura yake iko wapi? Usisimame na Kolo. Kolo atakuangusha mapema asubuhi, kwa sababu Kolo ni kiongozi ya wananchi, wewe ni kiongozi ya ukabila. Asanti, Mungu abariki. Chairman.